Ala rasulihi alkarim. Mheshimiwa mgeni wetu, mzee wetu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mashehe wote mliohudhuria hapa, kwa hakika nafasi niliyopewa ilikuwa inastahiki wengi ambao wako hapa, akiwemo pia mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, miongoni mwa watu ambao waliokuwa na mahusiano makubwa sana na sisi kama watoto, kama wanafunzi vijana wa Sheikh Ismail bin Muhammad, tulikuwa ni mashuhuda jinsi gani ambavyo uhusiano wao ulivyokuwa mkubwa baina ya Sheikh Ismail na mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini kwa amri ya shekhe wetu kwamba nimuelezee walau kidogo, na mmoja wa watu ambao wanaoweza kuifanya kazi hii ni mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa hivyo niombe ruhusa mzee kwa kuweza kumwelezea kwa uchache tu marehemu Sheikh Ismail bin Muhammad kama alivyoeleza Dr. Sheikh Muhammad Azzam kutoka Jordan. Kila mmoja ni mashuhuda. Ukitaka kumfahamu Sheikh Ismail bin Muhammad, basi kitendo cha wewe kukutana naye siku ya kwanza tu utakuta kila aina ya sifa iliyokuwa nzuri nzuri alizozihimiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejipamba na mzee wetu huyu Sheikh Ismail bin Muhammad. Kwa wale ambao ni vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa katika shughuli ya maulid, basi kitendo cha kuingia Sheikh Ismail bin Muhammad, basi moja kwa moja utasema huyu ni bingwa wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya vitu ambavyo alivyokuwa akiviheshimu mzee ni kwamba alipokuwa akielekea sehemu yoyote ya shughuli ambayo ina mahusiano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atahakikisha nguo anayoivaa kwanza ni yenye mvuto, koti lake lile atakalolivaa liko sawasawa, na pia atajitia manukato. Yani akiingia katika hadhara utasema huyu kweli ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nini ni wajibu wetu sisi sasa baada ya kuondoka watu kama hawa? Ni kuweza kuyachukua yale yote mazuri ambayo wametuachia. Moja ya jambo zuri ambalo ametuachia mzee wetu huyu, shekhe wetu huyu, ambayo leo hii tunamkumbuka kwa kumfanyia dua na kukumbuka yale yote ambayo ni mazuri aliyojipamba nayo. Leo hii ni mwaka. Moja ya jambo ambalo tunatakiwa tuondoke nalo ni kwamba kuhakikisha kama alivyokuwa yeye akimjali na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kivitendo tu, mpaka ile appearance yake, shakli yake, uvaaji wake, kunukia kwake, akijitia hapa, akiweka kilemba chake, ni moja ya mambo ambayo yanayoonyesha kwamba alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi na sisi tuondoke na mbegu hii. Lakini la pili ambalo tunaweza kulienzi katika maisha yake, alikuwa ni mtu mmoja akiwa na watu wote, si kwa matajiri tu, bali maskini yeye yuko nao, mpaka wanasiasa yeye yuko nao, wana michezo yeye yuko nayo, lakini haswa haswa tabaka la watu wanaopenda elimu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, vijana wengi sana wamesoma kupitia katika mikono ya Sheikh Ismail bin Muhammad, wale wenye kusoma sekula na wale ambao waliopita kwa kusoma elimu ya dini. Alipoondoka shekhe, kuna watu wengi sana ambao walikuwa wakitegemea nguvu ya kifedha ambao walikuwa wakilelewa na marehemu Sheikh Ismail bin Muhammad.
Na wako wale ambao walikuwa wakiwa na vituo vya elimu vikitegemea nguvu ya Sheikh Ismail bin Muhammad. Hivyo Sheikh Ismail bin Muhammad alikuwa ni mtu mmoja akipenda sana watu wenye kutafuta elimu na akiwajali na akiwalea na kusikiliza shida zao. Hivi sisi ambao tumekusanyika hapa tujitafakari, ni wangapi ambao wanajali tabaka la watu wenye kutafuta elimu? Sheikh Ismail bin Muhammad alikuwa akiwalipia watu fedha za ada za shule, za sekondari, za chuo, lakini wako wale ambao walikuwa wakisoma nje na alikuwa akiwatizama. Na viko vyuo hapa ndani ya Tanzania alikuwa yeye akivilea na kuwapelekea riziki na chakula na kuangalia mahitaji yao. Huyu ndio ambaye ametukusanya hapa. Jambo la mwisho ndugu zanguni, Sheikh Ismail bin Muhammad alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana. Hizi sifa zote ni sifa ambazo utazikuta ni za manabii na za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mkarimu na akiwajali watu. Alikuwa yeye si mtu wa kusema kwamba hili siliwezi. Ukimfata nyumbani kwake, una shughuli yako ya maulid au una shida yako yoyote, hata kama ndani hawezi kulitatua yeye, lakini alikuwa si mtu wa kusema hili siliwezi. Huyu ndio Sheikh Ismail bin Muhammad. Ndani ya wiki moja, mimi nilikuwa ni mmoja mashahidi, ataletewa mialiko hasa katika mfungo sita. Mfungo sita, Rabiul Awwal, mwezi ambao kuna kila mmoja anafanya shughuli ya Maulid Rasul, lakini utakuta ndani ya wiki moja si chini ya shughuli 5 6 watu wanakwenda kwake kuomba msaada, na zote anahakikisha huyu anahitaji nyama atampatia nyama, huyu anahitaji maji atampatia maji, huyu anahitaji mchele atampatia mchele, huyu anahitaji fedha atampatia fedha. Huyu ndo alikuwa mzee Ismail bin Muhammad. Alikuwa ni mkarimu, shida binafsi hatuwezi kuzihesabu. Alikuwa si mtu wa kurudi nyuma, kiasi ambacho hata familia yake yeye mwenyewe, na mimi ni shuhuda kwamba wewe unataka kitu fulani, una uwezo nacho, lakini alikuwa hasubutu kusema kwamba hili sina uwezo nalo. Watukufu wa Kiislamu, mzee wetu huyu ameondoka. Twendeni tukayakumbuke yale ambayo aliyotuachia nayo. Ukarimu wa kujali maisha ya watu, kujali tabaka la wanafunzi wenye kusoma elimu ya dini, elimu ya sekula. Lakini alikuwa ni mpenzi wa watu, wana siasa, wana michezo na vijana na wazee. Mwisho ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa niaba ya familia na wale watu wa karibu, tunatoa shukurani za dhati sana, hasa kwa mzee wetu kipenzi chetu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Katika watu ambao waliofiliwa, basi wa kwanza ni mzee wetu. Kwa kweli alikuwa ni kipenzi chake, na yeye akimpenda sana na akimjali. Na kabla ya yeye kuondoka duniani, katika siku ya sikukuu alikuwa mzee Ismail bin Muhammad akimfuata mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini sikukuu ambayo yeye ilikuwa ndio ya mwisho ya mfungo huu wa tatu, mzee Ali Hassan Mwinyi alimjia nyumbani. Hivyo ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mzee wetu huyu, amsamehe makosa yake, na sisi ambao tuliokuwepo bado tunapumua, Mwenyezi Mungu atupe uhai na atupe baraka ya maisha na atujalie insha Allah kama tulivyokuwa tukipendana naye na kushikamana naye, twende kukutana naye katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.